Wakati huo. Naona asi
Ulikuwa unamjua jina jirani yako?
nilikuwa namjua, manake ni jirani yangu, wakati sijaachana na mke wangu walikuwa marafiki, wanacheza mambo ya michezo michezo yao, kwa hiyo alikuwa ananijua na mimi vile vile namjua. Basi nikawa nimemsalimia, za asubuhi mama Zawadi, za asubuhi mama Zawadi, karibia mara tatu, hakuitika. Nikasema huyu jirani na tulikuwa tunachangamkiana, kwa nini asiitike salamu yangu? Hapa kuna sababu. Huyu itakuwa ni namba moja ya watu waliosababisha matatizo yaliyonipata jana. Kwa nini asiitikie? Basi mimi nikaenda kwenye haisi, nikapanda haisi, nikawa naelekea huko Nyakato. Kufika sehemu moja inaitwa Kokoto, naye nikaona amepita na pikipiki.
Huyo huyo
Huyo huyo mama huyo, huyo mdada. Basi akawa amepita yeye, kwa kuwa ni pikipiki na haisi inaenda inatembea, mara ishushe mara ipakie. Umeona, kwa kweli sikumuona tena, manake pikipiki inaenda haraka kuliko haisi. Manake haisi inasimama simama. Basi nikasema sijui niende kwa mtoto wangu nikamuelezee naye anipe na kahela kidogo nipande pikipiki nikimbize kimbize kidogo huko kwangu. Lakini moyo mwingine ukaniambia wewe nenda tu kwa mguu taratibu. Basi nikashuka hapo haisi Buzuruga, nikawa napandisha, nimepandisha mpaka huko kwangu. Kufika kwangu nikamsalimia mtoto aliyokuwepo hapo, mtoto wangu. Nikasema njoo humu ndani nikuelezee yaliyonikuta. Sasa kabla haja namsubiria, basi akaja na mfuko. Zile wakati huo mifuko za plastiki zilikuwepo, mfuko wa 100 ule, wa 200 mweusi. Unaona, viatu vimewekwa humo na nguo zangu zote nilizonyang'anywa jana huko nilikokuwa nimetekwa.
ulikuwa umetekwa,
Sasa nikasema haya haya tayari yanajileta yenyewe bila shida. Nikasema na hizi nguo umeniletea za nini? Umezitoa wapi? Akasema mama fulani, mama Zawadi ndio ameniletea kwamba nguo za baba yenu hizi hapa. Naona nikasema kwa hiyo hakueleza maelezo mengine yoyote. Akasema hamna, baba yenu amenipa hizi hapa nguo. Umeona kwamba niwaletee nyinyi. Umeona? Basi nikasema tayari haya mambo tayari, bado nataka kuanza sasa kumuelezea, tukasikia tayari na mwano, kumbe alivyotoka kuniletea hizo nguo akaenda akanywa sumu.
akanywa sumu.
Akanywa sumu ya panya. Tayari akawa amekufa. Tukasikia na kilio kwamba naona kwa akili yake akajua kwamba hawa kumbe walinidanganya kwamba wamemuua, kumbe hawajamuua. Unaona, sasa nimeonana naye. Sasa saa yoyote naweza nikakamatwa na vyombo vya usalama. Umeona? Basi akaenda akanywa sumu, akawa tayari ikawa ni msiba, na mimi sikukaa hapo sana. Mimi nikasema zifueni tu hizo nguo, nikamwambia watoto wangu wakazifua. Nikasema bado wengine, huyo naona ni kampani ya wale. Naona maana yake mtu kukufanyia kitu mpaka apite labda kwa majirani au kwa ndugu. Basi kugundua mimi hivyo na mimi nilivyoangalia nikajua kwamba kumbe huyo mwanamke na wale wauaji, umeona, ni watu ambao wanajuana, ni kaka zake. Naona, alafu na yule niliyomfanyia nikamtolea, nikamletea ndugu yake, na hawa kumbe ni wale wale, maana yake walikuwa ni Wajita. Umeona, na yule alikuwa ni Mjita. Umeona? Basi nikajua tayari hawa ni wale wale. Sasa namtaka na yule mwanamke. Umeona, mimi kwa bahati nzuri nina vitu vya kumpata mtu kwa haraka haraka. Basi wote niliwapata wote, na mimi nikawafanyia mambo ninayotaka kuwafanyia. Maanake mtu anayekutafuta, nikapima wenye walikuwa na kipaumbele sana, kumbe walikuwa wameahidiwa wapewe 300,000. Umeona, sasa 300,000 wakaona ni ndogo mpaka waongezee. Kwa hiyo ikawa hivyo, ndio hayo mambo na mimi yakawa yameingiliana kunisalimisha mimi kuwa salama. Umeona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi nipo napambana, nina changamoto nyingi. Naletewa fitina, naona mtu ukimsaidia, Saa ingine umemsaidia ndugu zake kumbe hawapendi asaidiwe, unaanza kupambana tena na ndugu zake, kwa nini msaidie, kwa nini waingilie wao. Lakini sasa na mimi niko mwanaharakati wa kupambana na mambo yote ambayo yako kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu.
Hao watu ambao uliwagundua kwamba na wenyewe pia walishiriki kutaka kukutoa uhai wako, wenyewe uliwafanyia nini?
Ndio. Oh, mimi siwezi nikakuambia kwamba niliwafanyia nini, lakini sikuwaacha wakiwa na wenyewe wakiwa wanajitambua, na mimi nilifanya kitu ninachoona kwamba hapa sasa na mimi tayari, manake tayari mwingine tena alikuja na vifaa vya kutaka kuniua na mimi nilikuwa mabatini, naye alianguka. Sasa wakawa ni wawili waliokufa, waliohusika, naona walioonekana na kwa watu.
Alikuja na vifaa vipi?
Alikuja na vifaa kama panga, yake kwangu kuna mageti, alikuja na jeki, alikuja na madispisi, alikuja na mkasi, manake kwa njia yoyote aingie waniue sasa kwa kuniua live. Umeona, lakini mimi nilikuwa sipo. Walikuta tu watoto wangu waliamka wakakuta mtu amefia uwanjani. Basi vyombo vya usalama walikuja wakachukua mwili wao.
Alifiaje uwanjani sasa? Aliuliwa na nini pale uwanjani?
Sasa hayo ni manake mtu hawezi kukamatwa bila kitu. Naona manake na mimi mwenyewe kwa sababu nafanya kazi za watu ni za vurugu, lazima na mimi niwe na usalama wa kutosha. Kwa hiyo kilichomuua Mungu ndio anajua kwamba ni nini kilichomuua hapo.
Nakumbuka pia umenikumbusha hapo ulivyonitajia huyo mtu. Kuna story nyingine pia uliniambia kuna mbwa alikung'ata akafa, lakini yule mbwa pia alikuwa kama sio wa kawaida, alikuwa sijui ameagizwa naye sijui nini.
Ndio. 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 Hayo ni mambo ya ujirani.
Ilikuwaje yenyewe?
Hiyo mimi maana nafanya hizi kazi vile vile na kazi zangu binafsi ambazo manake hii kazi ni kazi ya kusaidia watu, sio kazi ambayo naitegemea kwamba nipate labda chakula cha kulisha familia zangu. Umeona, hapana. Huwa nafanya na mimi kazi zangu. Sasa kuna siku nilikuwa nawahi na mimi kwenda kazini.
Kazi zako ni zipi?
Kazi zangu ni udereva, waga nawaendesha saa ingine matajiri au wahindi. Naona basi siku hiyo nilikuwa nawahi, kulikuwa engineer anaitwa Mzee Mlinga, yuko huko Kapili Point. Sasa nilikuwa nawahi asubuhi asubuhi. Mara nikamkuta mzee mmoja anaitwa Mwanalugembe. Nafikiri wenyeji wa huko Mwananchi wanamjua. Naona basi alikuwa analimalima pale na mambwa yanazunguka, ilikuwa kama mambwa matatu. Naona basi nimeyapita vizuri tu, lakini nilipofika kwa mbele kidogo nikastukia naumwa mguuni. Nikasema huyu mbwa mbona nimewapita hapo wasinifuatilie. Wanasubiri nimejisahau na safari yangu ya kutembea, ndio wanakuja kuniuma tena nimeshatoka kwenye eneo lao. Basi akawa ameniuma, alipiga kama hatua 5 hivi 10, naye akaanguka huyo mbwa akafa. Yule bibi alisimama, manake nilivyoniuma mimi nikarudi nyumbani, na ilivyoanguka ile mbwa wala sikufuatilia kwamba labda imekufa au vipi. Nilienda nikasema mambo ya tetanus, ngoja nikapake nini? Mafuta ya taa, nikamwagia mafuta ya taa ili nikienda huko mjini nitaenda nikachomwe sindano ya tetanus, nisije nikaugua kichaa cha mbwa. Haya mambwa naona yana kichaa. Sasa nimeenda paka kwangu kurudi, nakuta huyo mzee amechukua yule mbwa, yule mzee wa kike amechukua mbwa akamrushia kwenye eneo langu, manake ni majirani, akawa amemrushia kwenye eneo langu. Fika kwenye eneo langu, na mimi nilivyotoka huko kupaka mafuta ya taa kwangu, nikamkuta mbwa yuko kwenye eneo langu, amemvuta, amemtupia kwenye eneo langu. Nikasema hivi, wewe Mwanalugembe unanitafuta nini? Mbwa amefia kwako na ameniuma na amekufa, unamleta tena kwangu, unamleta hapo kwa ajili gani? Umeona? Basi mimi nikawa nimeendelea na mipango yangu ya kwenda kazini, ya kuwahi kazini. Basi yule mzee alibaki analia, anamlilia yule mbwa wake. Badala ya kunihurumia mimi kidonda, akawa anamlilia mbwa wake. Basi nimeenda kazini, nimefanya kazi zangu vizuri, nikarudi. Kurudi nyumbani mimi nilikuwa narudi, manake kule kulikuwa hakuna mwanamke. Kwa hiyo nilikuwa nakula mabatini, ndio naenda kulala kwa sababu ya watoto. Kuwa na watoto na nyumba ni kubwa, hawezi wakalala peke yao. Naenda kulala huko.
Sasa nilikuwa narudi kule saa nyingine saa 5, saa 6, naona. Basi naingia tu, naingia ndani nalala kidogo, nikasikia hodi.
Mlango umegongwa.
Mlango ukagongwa na watu waliokuwa wananifunguza ni watu ambao nawajua. Naona basi hao watu nikawa nimefungua, ni ndugu zangu wa huko kijijini, na mimi ndio niliowapokea. Nikasababisha wakanunua eneo, walinunulia pamoja na mji, wakawa wamehama kule kijijini, wakawa wamekuja, wakawa wamenifuata mimi Mwanza. Basi niliwashughulikia kununua na kila kitu, kumbe na wenyewe hawanipendi. Yani unajua hauwezi ukajua nafsi, hata ni ndugu yako haujui, hauwezi ukajua nafsi yake. Basi walikuja wakaniamsha usiku, wakasema nilikuwa nakunywa kunywa vipombe pombe hizi. Akasema mzee wa Barimi, twende ukanywa hata barimi moja. Umeona? Na wewe aisee ni kiboko. Yaani mbwa anakuuma, alafu anaenda anakufa mwenyewe. Aisee na wewe ni kiboko aisee. Twende tukakupongeze. Kumbe na wenyewe wana mambo yao na wenyewe, na wana ushirika na yule mzee. Umeona, mwenye mbwa wale. Umeona? Basi wamenipeleka paka grocery. Hiyo grocery inaitwa kwa Mama Buzema. Basi wakaniagizia, wao wana moja moja, wao wananiagizia mbili mbili au tatu tatu.
Wanataka upige nyingi ili unani?
Ehe, ili nichanganyikiwe vizuri. Sasa na mimi kipindi hicho nakunywa sana pombe. Mimi nilikuwaga silewi, tunaweza tukanywa pombe labda paka tumbo mimi labda likajaa tu, nikaamua kuacha, lakini nilikuwa nawakusanya wote, mwenye simu, mwenye hela, namtunzia, nampeleka mpaka kwake, hata kama tuko watu wanne wote nawapeleka mpaka makwao.
Wow.
Mimi nilikuwaga silewi pombe. Yaani kichwa changu kilikuwaga hakilewi pombe, hata ninywe na nikeshe silewi kwamba nimelewa, yani nalewa tu labda kimawazo kidogo, lakini sio kuanguka au kulegea. Ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeona? Basi tukanywa wenyewe, si wanalewa haraka, wakaanza sasa. Tulikuwa tunaongea lugha, wakaanza kuongea Kiswahili ili na watu wengine waliopo hapo naona wasikie maneno wanaoniambia. Wakaanza kusema, wewe tunakujua, wewe ni mchawi, haiwezekani mbwa akuume na afe, haiwezekani, wewe ni mchawi, na bibi yako alikuwa ni mchawi, na babu yako alikuwa ni mchawi, umeona, na mama zako ni wachawi, sijui nini na nini, mambo mengi. Sasa tulikuwa tunaongea lugha, wenyewe wakawa wanaongea Kiswahili. Na mimi nilichukua chupa ile ambayo haijafunguliwa, nikawa alikuwepo mtu na mdogo wake, alikuwepo Mbogo, akawepo na Mkasu. Nikachukua chupa nikampasulia, naona nikampiga usoni, akawa amechanika.
Hasira.
Hasira manake sipendi, manake mko kwenye nchi za watu, afu mnaanza tena kutangaziana uchawi kwamba wewe uko mchawi, na wakati walinichukua wao wenyewe. Sasa huo muda tayari kwa tayari imeshafika saa 8 usiku. Umeona? Basi yule penye tulikuwa tunakunywa pombe hapo kwenye hicho kigrocery ni kwa polisi mstaafu. Basi alipiga mara moja polisi simu, wakaja wale wanaolinda usalama usiku, wale polisi. Wakawa wamekuja, lakini mimi wakanikuta tayari nimeshakimbia, nimeshaondoka pale. Basi mimi nikafika nikalala. Asubuhi nawahi, nasema kwamba ngoja niende kazini, niwahi kazini. Nipite kwanza nimuone Mbogo nilivyompasulia chupa. Basi na mimi niende kazini. Natoka tu nje naona kwa mbali wanakuja polisi na huyo kaka yake na huyo niliyompasulia chupa, walioniita usiku. Wana polisi na pingu na nini. Basi wamenikuta na nawa, nimeshatoka nje na mswaki, napiga mswaki, ninawe nivae niondoke. Wamenipita kama humo. Umeona, hawanioni, wakaanza kufunguza mlango, mbona ni kama ameshatoka, labda sikujificha, yani ni automatic tu nilivyo kwa kitu kibaya kama hao watu.
Ulikuwa umejificha kwa hiyo?
Kwa mfano sina kosa, afadhali niwe na kosa mtu kuja kunikamata kwa kosa, naweza nikasema nijutie kosa langu nikamatwe, lakini kama sina kosa kama hivyo. Lakini nikakaa nikafikiria, nikasema hawa wataendelea kuja kunitafuta, kama hawataniona nitakaa kimya, nitawapita tena hapo, niingie ndani nivae, niwapite tena hapo. Kwa kweli Nitaleta tena usumbufu, itaonekana ni kama najificha. Umeona, na serikali inatakiwa muonane, muyaongee yaishe. Basi mimi niliwapita pale pale uwanjani, wanazidi kukaa, wananisubiria. Nikawapita pale uwanjani. Basi mimi nikaingia ndani, nikavaa, nikatoka, nikafunga mlango. Ndio nikauliza vipi? Huyo mkazi tayari akaanza kusema kwamba si nilikuwa nakwambia askari, huyu ni mchawi. Unaona?
Akaanza kusema hivyo.
Si huo mlango kabisa ulikuwa umefunguliwa na nimeingia kabisa, nimechungulia hayumo. Sasa ametokea wapi? Tena ametoka. Nikasema mimi nimenawa pale na maji yale pale nilikuwa nanawa, nimewapita hapo nikavaa. Umeona? Sasa yule askari akataka kunifunga pingu. Nikasema mimi ndugu yangu sifungwi pingu, ni mwiko mimi kufungwa pingu. Unaona, ukinifunga pingu nitakufa na nitakuletea matatizo ndugu yangu. Mimi sijaiba bado.